Wagwan magafuami, rada ni gani manze? I hope mko poa. Mimi pia niko poa manze. Na leo tuko wapi? Leo tuko Juja JKUAT manze. I feel so happy because you know this has been home for the last previous years manze. JKUAT na MKU manze. And today we're gonna talk about social life. Yeah? Talk about why people are not graduating. Talk about drugs. Talk about why people are taking long to even do the assignments. Huku by the way, JKUAT wanasemanga hivyo. Ndio, I don't know. So guys, tuende hivi kwanza. Let me show you how. Not even show you. Let me make you know why people don't graduate today, manze.
My good people, welcome and welcome again. As I told you earlier, manze, we are at JKUAT manze, na leo niko na wenzangu hapa. How you doing, my guys?
We're fine.
You're fine. Shika kwanza mic itembeage. Napenda yuki. Niko poa. Geukia mwenzako mwambie, "How are you?" Manze,
I am Ashley.
Yeah, you're Ashley, huh?
I am Mercy. Hey, I'm Marina.
Hi guys, ni Brayo.
Ibrayo hapo. Alafu wewe ni nani, bro? Mitilu. Unakomebonda. Ajogonda.
Umekasirika kwa Ubura.
Azabonda. Ubura. So welcome to the UNIverse show, manze. This is where we talk about comrade life, social life. Na leo, by the way, we're going to talk about that social life thing I've actually spoken about. Sindio? Both inside the university and outside the university.
Exactly.
And according to me, JKUAT nimeona ni kama mko na community ndani ya shule. Ile hii ni dada ingine saa.
Clan,
It's a clan, by the way.
Clan, yeah.
So on to my first question before tuende mbali. I wanted to know something. Why do most people, this case ime happen sana Juja, si ndio? Si we've had people wana graduate, wengine unasikia ati yako graduate. Why do most people not graduate huku Juja bana? What happens? You know, masomo, Juja sinasikia masomo ni noma ba.
Mi nikiweza kuongea, masomo ni ngumu. Yeah.
Masomo Masomo gani?
ni ngumu. Ngumu.
Masomo ya shule ni ngumu.
Masomo ya shule ni ngumu.
Bado ulimwengu
Wewe ulifika wapi?
Bado naendelea kusoma. Mimi nataka kusikia from you.
Bora hujamaliza.
Mimi from here hata mimi wachana mimi. Au mimi si mimi. Okay, siwezi sema nimegraduate ama sija graduate. Nataka kujua There are those people, yeah.
Huwezi identify. Sindio? But
What's the main cause?
Kila mtu ako na reason yake. Ina depend.
Okay.
Ina depend. Na kila msee.
Nini mnaonaje from your own perspective maybe, juu huku ni Juja by the way, hivyo watu wanafanya sivyo? What happens in Juja by the way outside? This is a social life topic. Huko nje what happens bana ndo because msee apishinde mpaka kugraduate?
Mi na feel most people wana lack hiyo consistency. Unajua unakaa unaangalia some people wanaenda 4 years, wengine 5, 6. So unakaa una imagine unakaa ai for like 6 years mkazi kuamka kwenda class na kuandika notes wakuni. Si ati pia
Na kuna mambo ya sharp boys.
Si ati kuna kitu ingine unafanya, so unaona I can defer then go out there. So unapata maybe kwenye umedefer wanaendanga wakienda unapata mtu amepata greener grasses outside, huoni haja ya kurudi sana, kitu kama hiyo.
Na sasa kuna wale wenye mpaka mzazi yake anatumanga fee mpaka saa hii. Anajua mtoto wake. Umeona the latest reel ina trend ati unajua mtoto wangu ako university anasoma, alafu my son unaona venye shughuli anafanya, mara kwa liquor store.
Labda uji.
Do you think ina relate na hii pia hiyo mambo ya kuto graduate?
Ina happen. Ina happen. At some points I have a good friend of mine somewhere. Siwezi mtaja jina.
Au simtaje.
Around to tuseme aliingia 1.1 akaona nini 1.2 yaingia mtinde ya masomo. Lakini saa hiyo fee unajua sasa unajua kuna mtu kama mimi siwezi aminika na fee. Mtu kama mimi Hawezi nitumia fee.
Mwanaume ni gumu.
Lakini ule alikuwa mwanaume anaweza tumiwa fee. Lakini sasa yeye amekuja kwa invest hiyo fee. So yeye alipiga hiyo nini yake, wazazi wakakuja graduation. Baada yenyewe sina gown, sina anything, lakini kujeni nimewashow. Hiyo ndio chuo yangu nimefungua. Hadi mzazi alikuwa proud. Unaona, una get?
Alifungua chuo ya nini? Unajua mzazi pia OPS.
Ni PS. PS. Akona sasa akona almost 15 screens.
Lakini msidanganywe muinvest na school fees, wadau.
Kuna watu wanataka hiyo ni riski, eh?
Lakini Ni risky. Juu inakuja ni like akipata hii anaweza ni new funding model. Hii hao watu wa new funding model. Unajua pesa yao ni heavy.
Imejaa.
Heavy. Una get? So unapata chuani screens mbili.
Aliamua kuwa sharp boy. Yeah.
Chuani screens mbili, hiyo chuani nyingine ya sem 2 Nini mbili, hiyo PS mbili screens, unajua ni nne. Sasa yako na almost 13.
Anasonga.
Basi amesonga.
Anasonga.
Unajua, but pia ukiangalia in a wider view, not all people come from the same background. But some people may graduate kwa sababu ya
Yeah. School fee, okay. Okay.
Yeah, that's a major problem sometimes. Some people come from a poor family. Alafu unapata they apply bursaries na shule and they count better. Ama outside somewhere.
But sasa mi shida yangu iko kwa hao wenye wanalipiangwa hadi fee.
Hao wenye wanalipiwa hadi fee.
Mzazi Mpaka huyu msi ako na gati ya kupigia mama yake day fulani amwambie hello, usikii bado fee inafaa kuingia next week, tunafaa kufika percent fulani, bila hiyo siwezi ingia shule.
Everything is provided.
Alafu mama yako akuja apate hivyo kwanza.
Lakini kwa wenye wanalipiwa fee, I guess shida inatokea tu place moja. Unajua mi personally nikiwa first year, my first semester sikuingia yote. Sikuingia yote, lakini nilikuja kuongea na Malek baadaye
Lakini uliingia exam room. Exam room uliingia. We are together, my brother. Exam room kulikuwa hot cake.
So, Watu wengi wakikam Juja, mi naona watu wengi wanakosa kugraduate juu watu wengi wakikam Juja wana lose ile priority. Unaona, mtu akikam Juja ana prioritize, anaweza anza kusema acha ni defer ndo hii mwaka moja nitafute do.
Do.
Lakini kitu moja na priorities, chenye una priority, bora ume prioritize, the rest will follow. Unaona? So ukiprioritize na do, shughuli ya masomo Lakini ukiprioritize na masomo, do zitakam.
Sare.
Masha.
Sasa mnataka kusema sharp boy pia bulanda.
Ah, si mbaya, si mbaya.
Hiyo imekuja juzi. Story ya Shabo imekuja juzi. But now
Imekuja juzi kweli? It's been there, watu wamenotice juzi.
like, it's been there, lakini sasa kukua sharp. Hiyo kukua sharp, unajua sharp, What is sharp?
Si kila mtu ni sharp.
Imekuwa specific to watu wachache na watu sharp sana.
Watu sharp sana,
But sasa another thing inakuanga hapo. Unajua Juja na nini? Wewe ukijua Juja, unajua Juja na nini?
Usherati.
Ah, ngoja ngoja. Ah. Wacha. Unajua Juja na nini?
Usherati. Nimeona memes za Juja zikinishika ni mbaya. Sijui ni nini hizo zinashikanga watu.
Si, hata mimi sielewi kenye naongelea, but wewe unajua Juja inakuwa nani?
Ni kama ni
Wenye unasikia Juja.
Usherati na hiyo usherati na madren kwa wingi. Huko kwingine mimi sijui, lakini wapoa. Nimeambiwa pia wapoa. Girls are, by the way, Juja girls, I've been told you, I've seen it.
You've seen it.
Ni wazuri.
Lakini online
Mimi kikwangu si mimi si wa Juja.
Wewe umetembea Juja gani kwani?
Sasa I was bringing a point.
What do you mean ametembea Juja gani?
Si wako hapo na watu wazee.
Kwani Juja ni ngapi?
Sasa Wako wazuri, si ndio?
Hawezi kuwa watu wazuri.
But sasa imekuwa kuna kenye nimeongelea, kenye nilikuwa nataka kubring, unasema oh, za Juja zinanishika.
Zinashika Mihadarati.
Mihadarati. Unajua tuwezi sema mtu ama nini, but unajua kuna mwenye anakuja na adventure kwa ameingia ile influence alafu ikakuja aka mwingilia kwa akili.
Kwa akili, yeah.
So ana focus on drugs more than masomo. For a very good example ni mimi. On jokes, on jokes. On jokes, on jokes.
Wewe unadai drugs at a young age.
Yeah, so no. No. I don't do drugs.
Okay.
We don't do drugs.
That's
I've never drunk alcohol in my life.
Okay, yeah.
That is good. But now there is an example.
Guys, don't drink alcohol even if it's not under 18.
Harmful to your health.
It's harmful, si ndio?
So harmful.
Very, very.
Bas.
Na by the hii kitu tunafaa kudecide.
Now, unajua unapata
Drugs kweli ni mbaya ama vile tunatumia ndo mbaya?
Sasa wewe umetupeleka kwa
Sasa wewe umetupeleka kwa topic Wacha
Unajua not everybody is
Tunatumia ndio mbaya.
niongee. Wacha niongee.
Drugs si mbaya.
Ni venye mnatumia. Wewe umesema ni venye unatumia.
Kuna
Nikuulize, nikiweza kuambia define what is a drug, unaweza define aje?
Okay, according to my science brain ama science teacher alisema a drug is a substance that is used alters to alter the
That alters the normal body function.
Bas. It is used to alter the
Ni
A stimulator, stimulator.
body functioning. Stimulant. A drug.
Hata dawa ya osini drug. Haya, sasa mnaongelea drug gani?
But
Si tunaongelea mihadarati.
Oh.
Watu wa Juja na bila kuongelea mihadarati pa
Ah, huyu ni mtu wa Juja.
Nimeuliza katu tulidunga ma BCG dada gani?
Wewe umesema kwanza wewe venye unaitumia, si venye unayo.
Ndio. Eh? Ukienda usiku ukiandikiwa na daktari 1 2 3. So ukitumia tu hiyo.
Guys, don't use drugs. Just don't use drugs. So mimi okay. Tuachane na hizo story za nini. Okay, umesema watu wanashindwa kugraduate juu wengine
Wengine wame venture on more of drugs more of drugs.
What the missing
Missing marks.
Missing
Anamiss aje marks na
But sasa unajua sasa Utamiss aje marks kama unaenda like
Oh, utapata aje marks kama unapiga sherehe?
Kama unapiga sherehe.
But kuna simesema kuna priorities.
Ah, tuseme aje, unaweza kuwa genius upige sherehe ukuje ufanye exam ukue genius, lakini marks yako iko sana, upige sherehe uzime ukose kufuatilia.
Kujifanya kazi. Ni mbaya.
Kuna hiyo twist.
Unafaa kuwa concerned, eh.
Kuna hiyo twist. Kuna hiyo twist.
Okay.
Ala, kuna too much freedom. Kuna watu wengine hawezi kaa bila kuwa control. Si ati kukuwa control is a bad way. Kuna watu wakiona too much freedom hata wanasahau vitu zenye
Okay, bila supervision ni ngumu.
Priorities.
responsibilities there.
For your point. For your point. Nakuelewa.
But I guess nini kile najaribu kusema ni, you see, like, high school ilikuwa na hiyo your uko under rule, alafu sasa like your first time experiencing the freedom.
Supervision na nini nini, yeah.
So time yenye unajaribu ku get your way around the freedom, unapata like the 4 years zimeenda haraka sana. Unajua msee anaweza kuambia, by then nimekuwa campus for 4 years. Si 4 years literally. They're not like eti mwaka mzima 4 years. Utapata maybe amekuwa like hiyo course yake ni 4 years, but si 4 years practically. By the time unakuja kunotice that hii freedom nilishindwa kumaneuver around it, time yako hakuna, inabidi tumeachana tu na hiyo shule.
Yeah, time imepita, hata unashindwa umefika aje pombia. Hizo.
Alafu pia
Hadi mimi nashangaa, hadi mimi nashangaa.
So na,
Some people like unapata just either been brought up family which are so strict.
Very strict.
Yeah. So unajua the moment anafika university, akipata like everyone is living their own life. Alafu unapata hajai do drugs, hajai wens, boyfriend, girlfriend shit. Sasa unapata anakuwa entangled to those things. And then by the time akuja realize I need to study, I need to have my degree, I need to graduate.
Zinamkamata, sio?
That time. Yeah.
So na pia
So nataka kusema wazazi pia wanakuanga sponsored by under influence, wanatupush juu hawajatupatia exposure.
Sometimes some people do it because of not having that exposure.
Exactly. So unajua exposure, where's this?
Expose, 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 expose.
By the way, exposure ni kitu ya maana sana, unaona? Na huyu boys ameongelea mambo ya priorities. Wewe kama binadamu umeletwa shule na mzazi, umeambiwa university prioritize masomo. But wewe ni human being pia na uko over the age of 18, unafaa uko na your own things to do, uko na your own plans and stuff. Lazima ujipange, si ndio? Sasa nataka kuuliza, nyinyi wote venye mko hapa, nani ako na priority ama nyinyi wote mko na priority? Na priority yako ni gani by the way? Juu priority bila priority, by the way, kama venye huyu kijana amesema, hiyo ni blunder. Kuna wengine wameprioritize masomo, kuna wengine wako kwa masomo lakini wameamua kuwa ma content creator.
But pia unajua
Kuna wengine wameamua kuwa masharp.
the end goal of the university life, okay, according to me, like, umekuja campus, yes, unafaa uprioritize hiyo masomo, but pia the end goal si eti ni hiyo degree peke yake. Unaweza soma throughout the 4 years, graduate na hiyo degree yako, and then ukitoka outside sasa ndo unataka sasa ndo uanze kuenjoy life, unapata like hakuna hiyo time ya kuenjoy life. Hii period ya campus, according to me, Like kuna hiyo part unaenjoy life, yes, but pia unasoma, alafu lessons mingi unafaa kulearn within this period, juu hapo hivyo mbele sidhani kaa kuna hiyo time yenye utapata ya ku learn lessons utalearn saizi.
Ni ya kuenjoy life. Hizi lessons ni gani?
Like si
Juu JKUAT.
JKUAT hakuna lesson.
Students, by the way.
Hakuna lesson. Actually, about priorities JKUAT, unajua my interaction unapatanga degree ni ya wazazi.
Life lessons ni gani hizo? Degree ni ya wazazi. Si mzazi ndo alileta, peleke pepa yake.
Wacha nimulete degree yangu, najua venye nitajicontrol. Ushajua nini? Hiyo ni priority yako. Unasema hii ni ya mzazi, mi najua venye nitamaneuver.
Priority yako ni gani, eh?
Venye najua nitakuwa sharp boy. Mambo yangu hii una get? Kila mtu ako na mambo yake. That is, you have your own priority, but kenye imekuweka hapo si the main cause yenye imekuleta hapo, lakini wewe uko na yako. Niamue nikuwe sharp boy. Mzungu alale njaa leo nini furniture hii ije.
Lakini sasa mimi juzi nimekuwa Juja, nikaenda place called Ankai On a Monday.
Ankai. Hapo ni wapi?
Usijifanye okay, hujui. Mnajua Ankai?
Unajua Ankai? Iko wapi?
Hebu tueleze.
Tumeenda by
Tueleze. Wala we are very blank. We are very blank.
So the funny thing is it's on a Monday, but sio local.
Ankai.
But okay, kwani watu wa Juja
Hatujui.
Ankai ni from gate A just one step, alafu
Containers the other side.
Eh, Next to a certain pool hapo.
Barabara. Tupige Popinos.
Hiyo kweli.
Imagine naishi Ketelo sijui anka.
Unajua, nimeenda on a Monday, hiyo place imechrome already. It's full.
But ni kadogo, si ati ni juu watu ni wengi.
According to the
Si watu ni wengi.
Watu ni kadogo, si ati ni Lakini Popinos hapa nyuma.
Kadogo, so watu wanajaa.
Ni kadogo, si ati watu ndo wengi.
Ni kadogo kwa Ay, lakini it makes sense kwa sababu okay, sema hiyo ni huko ni outside.
Eh.
Huku ndani you guys I think few years ago had a kabuklora kabar somewhere.
Hapo ndani.
What happened? Unajua ndio itolewe hapo, ndio maana hii swali ya graduation lazima i cause a lot.
Politics.
Ni politics.
For politics tu za shule tu.
So Okay, iishe hapo.
Politics. Ama niongee kama Kindiki.
Usijaribu.
Ama ni
Aya, kaka itabidi mmesema ni politics.
Yeah.
So there's another thing I had. Bado on the same, unajua friends pia. So having types of friends is a problem. Na mi nataka kuuliza, is having friends kwa university a good thing ama wako useful for this time, ama we bro sahi hii university ikifika, ukiingia university, ule msee mwenye ako form 4 sahi ni bado kuna form 4, si ndio? Akiingia university utamadvise aje? Ashughulike na mabeshte pia, akwe na wawili watatu, ama hii story ya ubeshte yeye asare aingilie shughuli ingine serious? Mabeshte wa university ni wa maana ama what happened?
No, to my perspective, on my own perspective, ni making friends is not a bad place, but know the friends that you're making. Yeah. Kuna those friends that put a plus in your life and kuna those that put a negative in your life. So you need to identify wale wenye wanaweka positivity into your life. Making connections, then the moment utatoka hapa university, it's not all about having things here, friends hapa university. You're only nini figuring out a big picture kutoka hapa. So if I make this friend today, nikikuwa hapa nje, will this friend come to me ama will this friend show up to me? Yeah, and have a small circle. It's not a matter of you having so many friends.
Kuna sana napenda kujulikana, wao ndio kusema hii town, like this is our town. This is how we
Sasa si
You just prioritizing it.
Si niambie daira. Mbona kujificha kwa kamera?
Mbona unaambia watu huku hapana mtu hapana ndio kusema?
Niambie tu daira. Sasa siambia hao, niambie daira.
Ndio, kuna wase kama hao wengi wanataka julikana kila mtu. Si vibaya kujulikana, but what purpose are you? What in what
Unajua kenye nakuletea. Unajua kuna that popularity yenye unajua kenye nakuletea. Na ndio maana inakujanga kuna difference ya popularity na kujulikana. Unaweza kuwa popular lakini hujulikana. Tuseme kama Jimmy Wanjigi. Ukienda ushago huko si ni popular? Kama lakini hajulikani huko. Na get. But sasa
Okay.
But mi hapo hivyo kwa friends naweza sema like just have friends for different purposes. Like kuwa tuna marafiki from
Exactly.
kuwa na marafiki from all walks of life. Kama ni walevi huko uko na marafiki, don't mix your friends. That is one thing. Don't mix your friends. Kama unajua marafiki ni wa for this purpose, sawa. Wakuwe tu ni wa hivyo. Kama urafiki ni mwenye maybe tu tunaadvisiana maybe things talking about money, akuwe ni wa pesa. Kama ni urafiki tunaadvisiana masomo, akuwe ni wa masomo. Don't mix your friends.
I think that's a good thing. Hiyo ni don't mix your friends.
Acha nikuulize. Kama you mix friends, you have a problem na huyu friend wa hii other purpose ndio anaweza kusaidia, lakini hufai kumix.
You see, nikisema don't mix your friend, vile umesema you should know the people you're interacting with. Already ndo umecategorize mtu huyu ni wa this side. Kuna shida unaweza kuwa nayo na hadi huwezi reach out kwa huyo mtu. Juu unajua huyu ni wa this side, hata nisaidia.
So they can help.
No, kama rafiki ni wa kitu fulani, alafu maybe shida niko nayo, mtu anaweza nisaidia ni mtu mwenye unajua kama wewe ni rafiki yangu, for example, wewe ni rafiki yangu mwenye tunaongeleanga things talking about money. Nikiwa na shida kwa relationship yangu sitakuja kukuambia.
Kwa amani utaenda kwa wali.
Nitaenda kwa rafiki yangu mwenye tunaongeanga things about life.
Sasa kwa reda kwa mara. Mimi sitatumia for example, mimi ni rafiki yangu.
Sasa kwa sababu ya walevi ama ya pesa ama
Sasa umekuwa much categorical, si ndio? Haya. Mimi sahii niko na marafiki walevi. For example. Ah, wacha nitumie for example, lakini kwako si for example.
Example me.
For example, mimi ni rafiki yako mlevi, si ndio?
For example.
But Huyu ni wa pesa. Si nimeacha example hiyo example. Huyu ni wa pesa, si ndio? Sasa unajua kuna situation zingine. Okay, nimekwama. Na daido. Nikampigia, si ndio? Nimeenda na wewe sherehe, nimepigwa, wewe umezima.
Hivyo
Nataka pesa ya Uber. Nitakuamsha.
Itakuwa noma.
Nitakuamsha.
Unajua tena.
Ah, chill, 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 nitakuamsha. Jibu swali yangu, yes or no? Yes or no?
Hebu jibu kama msee mwenye ashaizima alafu akaja.
Ah, jifanye ulishaizima.
Ndo
Jifanye ushaikuwa mfu.
Ndo ukuwe eti wewe ni rafiki, according to me, ndo ukuwe eti wewe ni rafiki yangu wa ulevi, we have to be having some level of trust kati yetu. Najua if things go wrong, Unaweza cater.
Inakuanga mbaya saa zingine.
Haiwezi, kama ni mbaya basi tutapigwa tu sisi wote.
Ah, ah, si kupigwa, kuzima.
Tutapigwa tu sisi wote. Tutazima tu sisi wote, tukiamka tutalipa.
So unasema ukizima pia make sure amezima.
Like, what I'm trying to say is, don't mix your friends.
So mi nikizima nisikupeleka hiyo do ya Bolt ninunue pombe nikunywe nizime na wewe.
Juu ya pesa meza acha amelala.
Lakini
Juu mwenye pesa tuwezi mpigia.
Na mbona uende ulevi kama una pesa?
Watu wengi waende ulevi na hawana pesa.
Aya,
Basi nyinyi ndio mjui mnalewa na kina nani?
That is the locality.
Welcome to Juja.
Welcome to Juja.
Yeah.
Oh, mi naweza toka nipige lap ni short short. Mmesema ni ya?
Ankai ankai.
Mmesema ni ya? Nkai. Alafu ulisema po?
Opinion.
Alafu
Ni
kwa ulisema kwa nani?
Okay, na niulize, mmeongelea story ya pombe sana hivi. Eh? Are you guys allowed kuingia class mkiwa na under the influence 'cause
There is a public university.
This is a public university.
Yeah.
So anybody can go anywhere, looking anyhow.
They don't judge. They don't judge.
Ah, lakini kuna dignity.
We don't have a dress code.
Eh, dignity nayo inafaa
Eh, unajua hadi wewe unajua unaenda class kama uko na influence. Hauwezi enda tu, "Oh, wewe ni mjinga," unajua una get. Like lazima ujue venye
Gate, nothing happens.
No.
Si unakuwa tu stable. Yeah.
So do you think
Watasikia harufu wa kujudge, si hao pia wanajua.
Hostel pia pombe ziko allowed, mtu anaweza ingia na
Hawakubali kuingia Unless it's an event.
So niulize katikati ya private So katikati ya private universities and public universities, which one do you nini prefer most?
Public.
Public.
Person.
Public.
Public.
Oh, njuu mko public kama ni nini?
Ah, no.
Mimi nimekuwa private school
No.
Na maybe private is a
So ndio kuna experience ya private.
Yeah.
So acha
But private yangu inakaa public. Iko na hiyo tabia. So why public? Why not, okay, ama niulize, why not private?
Chill, chill. I want to give an example. Si kwa ubaya. There's a university. Iko na restriction mingi. Before uingie kwa gate, anaingia dress code nini nini. Bro, you dress your choice. Una get? Oh, hivyo ndio siku hizi watu wazee walikuwa wanasema tuko digital, tuko digital. Wasahii .com.
Dot com.
Sahii wako .com yao ya ujenzi. You address your choice. But sasa utapata kuna university, wewe unatamani ile life ya JKUAT inaishi, but wewe uko hii ingine una comb your hair before ingie.
Hiyo ni Strathmore, the likes of akina Strathmore. Wewe hujabaki sana.
Ah, sijataja, mimi sijataja. Nimejaribu kuongea.
Leo
Lazima uvae nguo refu nini, una get. Sasa unajua mwenye ako huko utapata most of them wanakaa hapo for few semesters, wana feel hawako comfortable juu wamekuwa na exposure ile, wametoka home, wamekuja hii uni, hawako wanajua kenye inaendelea hapo, so wakijaribu kuget life wako na restriction, ni kama wameingia high school ingine.
Lazima uchane nywele.
So wana feel KU inafanya hii, JKUAT inafanya hii, mbona sisi tusifanye? Na unapata anarudi kwa mzazi, nataka transfer.
Pia I feel pia public inakupea much more experience in general than private. Hapa private wanakuanga so limited. Hata wao wenyewe wanakujanga hadi hapa, wao ndo wanajileta. Si vitu mingi wao ndo huwa wanajiletanga hadi.
Ukuona hii.
Wanakuja, no.
Ndakupigia picha nikutumie.
Confirm.
Uconfirm.
Wanakuja kufanya nini kwa public?
Utaona kuea basi yao imepaka hapo na pride kusocialize juu unapata pale
Socialize.
Experience pia.
Unapata pale wewe mi nimezoea, bro, mi naweza amka kwangu huko gete nikuje na vest, niingie shule, nimeingia daro leka ako concern, lakini yeye apige na vest wochi kwanza.
Anapiga mabare.
Wochi kwanza.
Mabare.
Bare si hata mimi, lakini hapa like ile the publicity ile, you are free, wewe uko free, unaweza fanya kile unataka.
Ni wochi.
What do you think? So ukiangalia degree zikikam, nyinyi mnaonanga wase wanakuanga preferred ni wagani?
Ingia Google.
Public.
Ingia Google.
Mbona private as recognized?
Ingia Google.
Why not a private nini na okay na private wenye wako seriously into education?
I have a friend alinipigia around 30 minutes ago. Alisema pale, acha niseme jina ya MKU, unaweza kaa tu umelala kidogo uamke unapata classmates wako waligraduate.
Jana, eh. Funny Eh, ni ukweli.
Unaona, Si unaona, si ni ukweli?
Huko ukilala hivi dakika 2 kesho Eh.
watu waligraduate. Hapa ndio maana ulieleza hiyo story ya mbona watu wa graduate. Hiyo hakuna hiyo ujinga huko. Brains. Ni brain yako inakuweka on the sheets.
Lazima u make sure uko
Unajua huko kaa uko na hii. Hiyo ni kitu Huko.
Huko ni wapi? Boys.
Huko huko.
Alafu unajua
Ongelea.
Huko place sijaongelea.
Kuna these people, male people who dress like in
Male people who dress like
female. Yeah, gayism that the Yeah.
homosexuality.
But sasa unajua in a private university unapata like they restrict you so much hata huwezi ingia accepting to wa.
So hebu kwanza nikuulize, do you like recognize homosexuality as a type or type of shit?
Yes.
Because you can't use sijui niseme aje, but I accept it because we were born different.
Ah, lakini wewe huwezi kuwa born
The point ni hiyo understand ni edi like okay, mi sijui if they are born thing like that ama, but they are them.
They are them.
Yeah, and they should be accepted the way they are.
Okay, so God doesn't allow. Where you're still supporting they are there.
Hiyo homosexuality na come with influence ikiendelea kugrow ama
Ngoja, mnataka nikuwe religious. Mnataka nikuwe religious. Mnataka niingie Book of Genesis.
Inakuanga a specific
Mnataka niingie Book of Genesis.
Si ni influence na nimeona most cases siku hizi university most ziko na hiyo influence mbaya msee. Ukilala hapa
It's not recognized. Haiko recognized.
But ni bahati, okay, ni bahati ukipata, okay. I don't know why I don't go there. By the way, okay, don't nimeshinda mimi kusema cause okay, mimi si support na Eh, kuna wasa kuna rights zao pia, but supporting
Personally, I don't support.
Okay, si Support with it so much, but si unajua akinisahau kana
Onyesha zangu.
Bora inambamba. Fanya tu
Fanya shughuli ya fanya shit yako, mimi nafanya shit yangu.
Pia mi naona ni kama inakonga, sijui, mi sijui, maybe ni taste, juu mi najua mtu mwenye alikuwa ni advocate kila kitu kila kitu, like 3 years later ako married, ako na mtoto. But I think it's mostly a phase.
Unajua kuna these people who are born like with the sijui niseme aje au but yeah, ni
Aje.
Kama ni mwanaume amezaliwa na feminine energy.
Alafu unapata, for example, the structure and the
Aya, but then nimeambia za maboy wamezaliwa na feminine energy, eh. Like wewe ni mwanaume lakini feminine energy yenye uko nayo ni strong kuliko the masculinity energy.
Ukigrow environment umegrow
Not really.
Kids bado kuna swala za leo nito dicks ziko fucked up.
Lakini mbona mnaongea?
Eh, zako ziko fucked up wala.
But what if I let me ask you, see, there are these people who are born like they have the male and the female.
Yeah.
They are born like that. But some unapata physique, for example, ni a day. But hormones zenye inafanya
Za dem.
Mimi nasema tu anybody do your shit, you just be you.
Unajua kama vitu kama Unaachia nature sasa.
Kila mtu ajibamba.
Bora lakini JKUAT hakuna vitu kama hizo zina happen.
Lakini mbona tukiangalianga mtu unaona huyu anakaa a man, lakini basi appearance ni man, lakini yeye J spy.
Sema
Mi Iko so contradictory.
As a woman, as a woman. Fuck man.
Lakini hizi vitu mi naona Most of them utapata, mostly maboy unapata kwenye wametoka mahali wako na labda sisters wengi hivi, so like wamejua ki ushinda tu hadi hiyo tabia za wasichana.
Kujitakia.
Wallahi for real, like mi niko na msini niko hivyo.
Ni environment.
Mimi nimelelewa na masista. Mimi ndio the only boy.
Asi best.
Na mimi niko very sisemi ati umeweza kuwa.
Hadi mimi unataka niingie familia bwana. Hadi mimi nataka niingize familia kidogo.
Haiwezi, haiwezi.
Because there's a question also I like asking about finances and stuff. So, napendanga kuask kwa every episode. It might be the same ever and ever again, but I always ask someone, if somebody came today and handed you over 100 million and gave you your degree hapa kando, which would you choose?
Eh, mita so mimi mara hiyo hiyo 100 million. Si
Umesomea hii degree miaka 4 bro, umeng'ang'ana nayo.
Unajua
Mtu anakuja
Ngoja, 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 ngoja. Hiyo 100 meter inakuja lini?
Ukiwa fourth year ama first year.
Ndio wanakuletea pesa.
Hadi saa hii, hadi saa hii.
Okay, hata saa hii ulete hiyo pesa, hata kama hujamaliza na ulete hiyo degree, which will you pick?
Oja, mimi personally nitachukua hizo do.
Bro,
Unajua unaambiwa masomo haiishi gani, na every day una learn something new. Unachukua do utasoma baadaye.
Utasoma baadaye.
Eh, nitasoma baadaye. Masomo haiishi na hakuna age limit. Bado naweza ingia kidato nikiwa chuani.
Unajua mita 100 ni ngapi? Mita 100 ni ngapi?
Ni mingi sana.
Ni mingi sana. Haya, tuweke 99 kando, tuchukue mita.
Unachukua pesa unajienroll
Kwa hiyo mita nitoe 250 niende pale Strap. Niko na hiyo degree yenye alikuwa ananipatia baba.
Sasa mderege, nyinyi mmepewa sasa pesa, masomo achana na like mmeambiwa either hiyo mita ikam ama masomo.
Nachukua hiyo mamita.
Hadi mimi
Nachukua mamita.
Mamita.
Life iendelee.
Nachukua mamita.
Nikuulize, Kwani wewe unasoma ndio nini ifanyike?
Najipanga mbele bro.
Upate degree, ukipata degree ni ifanyike? So nataka kupata tu kazi upate pesa.
Ganji. Na umepata
But mimi niliambiwa pia as a man you should have both papers.
Uongo. Uongo.
Pesa na make sure pia uko na hii masomo fulani. That's why you see someone like Babu Owino maybe ako na degree nne, anataka kuingia master ya kwanza, ya pili, ya tatu, aingie zote nne.
Kama si pesa angejulikana na hizo degree zake.
Si lakini alianza na masomo.
Ange ngoja ngoja. Kasi pesa angejulikana na hizo degree zake.
Issue ni okay, so issue kwenu ni kujulikana ama ni
Ngoja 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 ngoja. Nini mfanya kujulikana?
Yeye
Politics and money.
So ni politics Politics and money.
Politics and money. Haya, politics.
Bila pesa pia hatujui.
Tuseme ngoja ngoja.
Na hii side wanaongea sana kuhusu nini? Hebu hebu nisikie hii side.
Chill, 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 Maprezo, ngoja, maprezo wangapi wametoka UoN hawajaijulikana hadi wa leo?
Wengi sana. Wewe si umejua tu Babu Owino ama mwingine.
Because of no money. Because hakukuwa na pesa.
Yeah. Ehe. Nyinyi
You suggest. Muonge muonge.
Nyinyi mnaweza chukua nini? Si obviously.
Ningechukua pesa.
So kila mtu hapa in short anachukua pesa.
Pesa, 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 watu tunachukua. Lakini mimi naweza sema degree, sasa ako na do na ako na degree na msee hana do na msee ako na do na hana degree wako na difference kubwa sana.
Wacha nikupigie
Degree, sasa huyo msee ako na hiyo 100 million na ana degree, then 5 years inaweza kuwa imeisha. Na mwenye msee anaweza kuwa so na kuna
Illiteracy. Ako illiterate.
Elewa swali, elewa swali. Elewa swali, uko campus. For example, mimi sahii mimi ni second year. Siwezi danganya, mimi ni second year. Mbona mnacheka kwani mnanijua? Haya, sawa. Na year yangu I have enough knowledge ya kujimanage. Najua venye naweza jimanage hiyo. Nipewe hiyo ganji. Si ati hujasoma completely. Unaiweka ile ya mwenye hajasoma completely. Mwenye amefika university ni mwenye ako na akili. Tuanze hivi.
Okay, si wote, kuna
Si wote, kuna wenye wameletwa na kuna mwenye amejileta.
Walisindikizwa hapo KCC na mabeshte
Kama umejileta uko sawa, unaweza manage. Unaweza manage.
Okay.
Na kureply unaweza manage. Lakini kama umeletwa, hiyo ndo sasa point yako inaweza ingilia. Una get? Inaweza isha after some time kama hujajipanga. But acha nikwambie, inakuanga what I believe with life ni
Ngoja.
What, ngoja, what
Huyu kijana huyu anatung'ora lakini. Kijana anatung'ora. Anatung'ora. Unajua kitu iko kwa difference ya knowledge yenye unasoma shule na kwa difference ya wisdom.
Na wisdom.
Unaona?
Exactly.
Mi naona hapa difference ni sai ungeendelea na masomo yako. Mi naona hii education tuko nayo ni long term investment. Na hii pesa kuna watu courses zao hiyo 100 million ndo the only thing wataipata vile wameinvest kwa hiyo course yao.
Inaweza kufanya mbaya huko.
But
Eh, ni ukweli. Chill.
Ndio maana nimesema mimi ningechukua degree. Juu degree yangu itanipea the same amount.
So okay, ngoja, ngoja, ngoja tu before tuendelee.
Ngoja, Eh, ngoja.
Ina depend, okay, ina depend ni course gani anafanya.
Unajua-
Ina depend, huwezi jua, usijudge. Kuna maybe kuna course anafanya, maybe anafanya med ama engineering type fulani. You know, hizo ndo zinaweza rudi. Hizo 100 million ni kidogo maybe.
Itarudi within one day, itarudi.
Eh, over time. It's an investment.
Immediately, but with time.
But no.
Daktari mgani Kenya unajua ako na net worth ya 100 million?
Iko.
Na amepata na kutoka kulipwa kwa hospitali gani?
Iko, iko. Kuna masurgeon wengi Kenya.
Najua mmoja lakini aliboostiwa na akiwa CS time ya Uhunye.
Huu Mutahi Kagwe.
Lakini si alichaguliwa kwa sababu alikuwa na hiyo degree. Like hiyo degree pia part kwa kuchukua kupewa hiyo kiti na
Mutahi Kagwe, he was a doctor.
Ni ukweli, ni
Sasa hiyo ukitaka kuchukua another career to support your net worth.
akapata hiyo
Unajua ukipewa 100 million, your net worth is 100 million. Ina depend na venye unaitumia. Unaweza irudisha ama iongeze.
Ama invest.
Haya, ukiinvest kwa land itaongezeka, itakuwa 101.
Na hii side unaongea na wisdom. Somebody say wisdom.
Hiyo pesa ni kuinvest.
Lakini sasa Pia si ati na support. Hakuna mtu na support hapa. Mimi niko hapa kujua both sides. Nataka kusikiza. Nyinyi mmetetea pesa sana. But yeye pia ako na point ya Hii course nafanya kuna mali naweza ende ni generate hii do hata 100 M's itakuja kuiona hata ikuwa shit, si ndio?
Ukweli.
With your 105.
Eh, kuja 105.
Ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo 5 unajua ni Uli loss, yeye ali profit.
Hiyo ni profit.
Lakini ali take time kufikia hapo. Wewe ulikaa
Acha nikwambie, mimi sasa mwenye atakuwa ameenda loss ni eju kwanza. Atakuwa ama wata.
Nitakuwa nimezeeka zeeka.
Chill, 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 chill. Niko na swali. Tunaweza taja politicians at some point.
Unaweza Just bonga.
We have a very good politician who, when was a CS, the only person who mentioned his net worth as a billionaire. Joho. Alikuwa na grade gani, nini?
D.
Unasema D plus.
D plus.
D plus.
D plus. Haya.
Wewe uko sure alikuwa na hiyo D plus?
Ah, sawa. That is hiyo ni kenye iko. Hiyo ni kenye iko. Ni kenye inajulikana. Ni kenye inajulikana. Alisema hadi akikampeni akiwa Mombasa. Now, unadhani kuna mwenye alimshinda hiyo class yake? Sasa hapo. Anaweza taja net worth yake at D
Fate, man.
Lakini si uongo, ni ukweli, bado kuna fate.
Fate. Fate.
Not fate, not fate.
Even Sonko anasema Sonko hakusoma pia.
Wisdom. Kuna no wisdom na knowledge. Bro, kuna wenye Kuna
Mimi nimekuruka.
Mimi naona fate yako inakuanga decided na actions una make saina decisions una make.
So let me pause. Tunakuanga na maswali fulani ukimaliza show, alafu unatoka na kabaraka, unaona?
Yeah.
So before, hebu malizieni ndio niwachanganye sasa vizuri. So you were saying
Tulikuwa tunaongelea kuhusu fate. Wewe una believe, do you believe in fate?
Actually today nimepata fate hapa leo. Fate was driving us to some people, but actually the fate
Hiyo si fate, hiyo ni coincidence.
Lakini ni fate juu.
Hiyo ni coincidence tu.
Don't mix it up.
Let me not mix. Ndio maana nimesema mimi kwa hii mambo yenu msinihusishe. Mimi nitajitetea.
Azizi, nikuulize. Umeamka, si ndio? Unishujia, mimi naishi Juja. Umeenda kununua mandazi, mimi nimeenda kununua mandazi, tumepatana. Hiyo ni fate ama ni coincidence?
Ah, hiyo ni coincidence.
So kama vile tumekuja hapa tukapata
Hii ni fate ama ni coincidence?
Okay, sasa that's okay. Hivyo ndio hata mimi nilikuwa nataka kuuliza. Tumekuja hapa shughuli yetu. Hii ni fate ama ni coincidence?
Hii hadi si coincidence. Ni sisi tumefanya kuwa convince.
So ikakuwa fate.
Ijakuwa fate.
Si unajua wanasemanga the fate is already written.
Sasa for example, huyu ni rafiki yangu na umemconvince separately, ukaniconvince separately, si ndio?
Zizi, tufanye aje?
Ni coincidence tumepatana hapa.
Nifanye aje? What is fate? Tisho ya kwanza, what is fate?
Ni
What is fate? Nataka cheki. Mtu hebu Ni confirm hapo what meaning of fate, lakini usinisomee.
Mtu mwenye ako almost correct.
Ingia Google.
Ndio yako iko sawa.
Yeah?
Lakini sasa ako kazi, anafaa apewe tisho lakini hataki kujua meaning of fate.
Sasa chill, chill.
Fate.
Wewe unataka ni define tu fate.
Fate. Fate then is something that comes to happen in the future through some experiences. As in a result ya kitu.
Mimi nataka hard driven.
Fate is something that happens beyond understanding of everyone. Ile kila mtu anakuja anashtikia ili happen aje, una get?
Unawasikia lakini wewe unasema fate ni nini? What is fate? Hii hata hii swali kwanza kupeta nyinyi ndio mmenipea. What is fate?
Najua mnangoja coincidence ndio muonge.
Unaweza sema Unaweza sema fate ni kitu yenye ina happen like coincidentally yenye hauna control Hauna any control over.
Zi. over it bas. Lakini hapa
Mi nasema fate is something that is already set to happen, just that time yake haijafika.
That's a fate. Sasa si huyu peke yake amepata ile like
Ah, ngoja, ngoja, tuna load, tuna load, tuna load, tuna load.
Huko nyuma sasa amepata, si ndio?
Kila mtu
Sisi nyote tumewasikiza.
Ah, ngoja, ngoja.
Huyu ameleta
Amesema nini?
Amesema nini?
Kameramani amesema nini?
Amesema fate ni kitu yenye ngo inafaa happen.
It happened but time yake haijafika. That's the right expression and explaining about
Unajua sasa mimi niliongea Kizungu. Mimi niliongea Kizungu.
Nikuulize, ngoja, ngoja.
Unajua mimi niliongea Kizungu.
Mimi niko na swali. Umesema ni feel ilikuwa ifanyike lakini haijafanyika.
Kwa sababu time yake, the time limit has not yet.
It is set to happen.
Hiyo ni fate. Hiyo ndo kitu iko. Like fate yako, fate ni kitu yenye you don't know but lazima itafanyika but
Hiyo ndo meaning.
Mimi nilisema na English na Kiswahili.
bado haijafikiwa. Pole ya dau. Aya. Niko na swali ya pili.
Haya.
Shika hapa mama fate.
Haya.
Ama unataka color white? Good girl.
Sitaki black.
Bye. Aya, on to the next question. Hii ni primary question. What is the synonym of the word digestive system? Ama the other name to digestive system? Ile full, mnakumbuka mkiwa science mlikuwa mnaambiwa digestive system is also known as
Ay ay ay, ni bulanda.
Na mko university, by the way.
Lakini atomi hizo vitu wewe ya.
Check check, hiyo siwezi sahau.
Iko inaitwa
Ngoja. Eh?
Najua.
Ati gut.
Alimentary canal. Alimentary canal.
Wewe unasema organ. Wewe unasema organ.
Inakuanga, ona, gut inakuanga kutoka hapa hadi hapa pekee.
Oh, hiyo ni
Alimentary digestive system yote.
Sasa Umeona?
Kuanzia huko hadi
Nadhani
Digest si the digestive system ni
Kuna digestive system which starts from the mouth to the
Anus.
Lakini kuna alimentary canal ama inaitwa nini?
Alimentary canal.
Hiyo sini Yeah.
Colon.
Lakini hata mimi nimeuliza hiyo swali, lakini hata
Kuanzia hapa hadi hapa inakuanga gut.
Kuanzia hapa hadi hapa ni gut.
Hadi hapa ni gut. Digestive system si ni kuanzia hadi huko.
Sasa
So
Hadi
labda unaongelesha daktari, sisi tutajua aje?
Alimentary
Bana.
Kwa hivyo sijui ama amepata, siko sure, lakini hata
Wewe umeuliza synonym, umeuliza definition.
Si ndio the other name kwa nini?
The other name to digestive systems ni alimentary canal.
Gani correct?
Wa wa wa. Eh, ni mbaya.
Lakini
Ngori.
Confirm, confirm.
Hebu confirm.
Who's there?
Confirm. Ni mbaya.
Cameraman pia.
Sasa swali ya tatu pia.
Ngoja, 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 lazima tu confirm yangu, ngoja. Ni correct.
Eh.
Correct.
Alimentary canal. The alimentary canal. Unaona?
Uliza swali ulikuwa na jibu gani kwa akili?
You see, Mimi
Wewe ulikuwa na jibu gani kwa akili?
Kwani mnauliza na mjui majibu?
Yangu already ilikuwa ni hiyo, lakini nakumbuka hiyo ametaja gut ikanichanganya.
The alimentary canal.
Eh, What is a canal?
Eh, ni kweli.
Hapa nikaa natoka bure.
Cheki wachana.
Hapa.
Ah, hiyo si ulize, hiyo iko hapa, hiyo iko hapa.
Ukiendelea hivi Nikaa natoka bure.
Kuna swali next sasa, hiyo iko hapa. You can explain the word canal ndo ika get the meaning from digestive, umeona? Nataka kuchukua black. Okay.
Black is power.
Show them, show them. Haya, wanaume.
Nataka power.
Inaonekana wasupa ni kama wanaenda na zote.
Haina shida. Ladies first. Men later. Eh, nyuma ya kamera.
Sisi wewe unakuwa nyuma ama mbele?
Mimi. Me at all times. I always know Adam was created first. You only venye You convince.
Umeniconvince. Hiyo nayo pia mimi ushaniconvince wewe.
Eh, sasa swali ya tatu ina rain about social studies.
Eh, hapo siko. Hapo siko hadi.
Uliza.
Si muko university kwani hizi
University wewe unajua nini social studies?
Acha, hebu uliza.
Nauliza.
Mnataka swali ya kwanza tunaenda mko kadi, kila mtu ako kadi, tuko kadi.
Kadi.
Lazima tuko kadi, lazima uende. Tulembo na mtu sijui tuseme lazima uende. Tujui ni nani lakini lazima uwe. Tuko kadi. Sasa constitutional nini? I want to hear from any one of you. Hii swali mbona inanipotea mkiwa naangalia. Who can name me the Kapenguria Six?
Wewe msichana.
Wanaume hata hajui Kapenguria wa kwanza ni nani?
Jomo Kenyatta.
Huyo pekee.
Jomo
Ngoja. Okay. Huyo alikuwa shainua mkono, hebu tumsikie, eh.
Aya. Fred Kubai, Bildad Kaggia na Paul Ngei.
Ah, hii iko scripted.
Iko scripted hiki.
Wote.
Ngoja.
No, six.
Paul Ngei, Fred Kubai, Bildad Kaggia, Achieng Anoko, Achieng
Aneko, sio Noko.
Kung'u Karuma.
Hiyo umenoa shati ni yangu.
Ameng'oa, shati ni ya huyu.
Shati ni ya
Amesaidiwa, amesaidiwa.
No. Nimekusaidia. Nimekusaidia
Wewe mbona unamsaidia? Wewe mbona unamsaidia?
Ah, juu namsaidia, juu nataka shati.
Bado wawili.
Sina nguo ya kuvaa kesho.
Aya, Paul Ngei, Fred Kubai, Kuya, Achieng Aneko, Kung'u Karuma na Ronald Ngala.
Jaramogi.
Hapana, sijasema hiyo. Nimesema
Jomo Kenyatta hakuwa Kapenguria 6.
Hakuwa.
Jomo hakuwa.
Okay. Sasa wewe.
Hakuwa. Hiyo ilikuwa confusion. Usimpatie shati, nimemsaidia.
Nimejibu wote.
No. Acha nijitetee, acha nitetee.
Hebu wataje wako, jitetee.
Nilifanya geography. Nimejitetea. Yeye alifanya history, nilifanya geography.
Sikufanya history, nilifanya Studies,
Hii ni social studies, bro. Ngoja watu wanafanya.
Maybe mlitoka juzi. Sawa, basi acha nijitetee, niko 6 pia.
Jomo Kenyatta si yako.
Nilitoka huko kitambo.
Ulitoka kitambo, fanya aje? Rehearse. Next time ukiona Netwalking TV tunakuja tu Juja.
Ni Jomo Kenyatta.
Trace. By the way, kuna kitu kingine
Jomo Kenyatta, Ronald Ngala.
Si ndio? It was Jomo Kenyatta, so
So umeona amenoa. Hapana shati. Nani hiyo ya Ronaldo, hiyo Achieng' Oneko, hiyo Achieng' Oneko.
Swali lingine.
Yes, swali lingine.
Hujasema Jomo. Lakini sasa hiyo Achieng' Oneko. Point ni Achieng' Oneko. Si nimekukosoa. Si nimekukosoa.
Cheki, swali lingine tu, kuwa fair.
Okay guys, guys.
Ah, uliza swali lingine basi.
Si ndio hiyo swali lingine na Technology.
Enda technology basi.
Sawa.
Ah ah. Ati anasema tuende Atwende technology.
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 Nipange.
Ah, wewe uko back screen.
Acha
Tulia. Ni wewe unauliza. Ah, ni wewe unauliza.
Hey.
Namuuliza.
Mnanipeleka technology hadi sijui huko kunaendelea nini.
Si mnauliza basi swali ya Man U.
Unataka kuuliza ya Man U?
Ama Arsenal venye wajai yu. Wewe ni Arsenal?
When was the last? Ah, lakini sasa madem tutakuwa.
Ah, sasa si
Sawa, hivyo jua no, madem wamepata.
Walipata Carabao Cup the last 20 years.
Sawa. Sawa, ngoja ngoja.
EPL tuanze champion hawajaipata
Ngoja tumalize. Msinipige.
Na tukupige tukupige.
Mmewe maboys. Boys.
Bora si Man U.
Man U ni shit.
Ah, hapana, hapana, hapana. Hapo naye sasa wacha kuuliza hiyo swali ya football. Kazi Man U, wacha kuuliza hiyo swali.
Mimi nauliza tu swali rahisi. Okay, where was football invented?
Wewe msichana, kwani boyfriend yako ni nani? Boyfriend yako ni nani wewe?
Hebu tuambie. Watu ngoja, acha ngoja boys washinde kujibu.
Mkato
Oh, mkato wa msichana. Watu wa Juja huyu. No.
Jaribuni alafu
Jaribuni tu.
Hebu sema.
Where was football invented? Unajua hii pia ni mambo ya social studies, ni kweli uongo? They were playing something. But ilikuwa kwa social studies. Walimu wenu.
Jibuni kwanza.
Jibuni kwanza wanaume.
Hebu jibu.
Omera. Hii swali umesema wanaume, ask football.
Yes.
Okay, US wewe. German. Okay. Boys.
England.
Argentina.
You know, mpira ya kwanza.
Goodbye.
Si ni Argentina?
Goodbye.
Zi. Ah, zi.
So you guys are all wrong.
Eh?
Football.
Invented.
England.
Germany.
Invented.
Germany.
Not made. Invented.
Invented.
Google.
Football originated in England.
Hiyo ni originate.
England. England.
Invention.
You get?
Invented.
Ulize invented.
Or invented.
Eh, si hivyo ndio
Ni the same.
Lena tuone.
Na kwani yako ngoja.
Je, hii hapa.
Unasikia?
Wacha tu search.
Ni England mali the best team in America. Liverpool.
Wameuliza. Swali yako umeulizaje?
The same thing. Ni hata hizi na mimi ya wewe.
Ah, AI, AI
Hatuamini ChatGPT ya
Mbona ni AI?
Kenye iko scripted.
Hebu jaribu kutype invented.
Ni England. Huku ni nini?
Ni England.
England.
Wamesemaje?
1863.
Aya, ndio hii hapa, oneni.
Unless Germany.
Football was invented in England.
Ay, ay, ay,
Key point.
Hakuna mtu amejibu
The modern game.
Huyo alisema England.
Pia amesema England.
Liverpool.
Unajua ni England in the 19th huko. Shika. Kwa sababu Liverpool wameshinda juu
For Liverpool.
18, ilikuwa hapo 18. Ilikuwa hadi hapo.
Yenyewe ni ya kitambo.
Sasa hiyo
Lakini msijali, kuna ukitaka shati ingine pia t-shirt ingine, kama unaweza kwa kwanza kusubscribe, nikuone hapa wa kwanza wenye wako hapa na kujenga.
Ama wewe pia nikuulize.
Niulize swali.
Social life.
Yeah.
Baden Powell alizikwa wapi?
Alizikwa washa kusheka kijana. Washa kusheka. Anasheka huyo kijana. Baden Powell alivikwa Nyeri.
Place called?
Kwa hiyo shule fulani hata naijua. Hapo guys, we have come to the end of the podcast. Ndio sasa hiyo jina. Hiyo jina.
Shati je hiyo story. Nilikuwa nadhani kukamata.
So manze, imecome to the end of the podcast. Isha kitu kwanza hata nimalize. Yaani watoto wa JKUAT mko na shida.
Simesema tuko na priorities bana.
Ni priorities, najua naenda kukula saa hii hapo hivyo kwa vibandaski manze. Tuna make sure you have a good time. Manze, tumeongelea about social life. Why people graduate, why do they not graduate, about drugs, why do people love drugs, why do people avoid going to clubs, hatujajua mbona, lakini mbona club yenu ilitolewa by the way. That's a good thing by the way. JKUAT, big ups to you. Big ups to you kutoa hiyo book club. Unajua vijana wote huku ni walevi.
Sasa sinaambia hiyo ni
Make sure you subscribe, like, share manze, and make sure you go back and view our previous episode. Never miss, never miss. Tutaambiaje wasee goodbye?
Wasubscribe kwanza.
Wasubscribe kwanza.
Subscribe kwanza before bye, si ndio?
Bas, hadi wewe subscribe kwanza.
Mimi nisha subscribe.
Kata tenje.
Usubscribe. Usubscribe.